Shukrani sana. Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama katika jiji la Dodoma na kwa ujumla maandalizi yamekwenda vizuri. Kwa vizuri kwa maana kwamba mapumziko ambayo tumeyapata tumejaribu kufanya baadhi ya marekebisho na pia tumeingiza maigizo mapya. Kwa hiyo tukichanganya na wale ambao walikuwepo, tunategemea kuona kesho mchezo kwa mzuri.
Asante sana coach. Kwa upande wa mchezaji wenye ushawishi Nahimana, karibu sana. Kwa niaba ya wachezaji utuambie mmejiandaje na mchezo wa kesho?
Shukrani. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Na cha pili tumejiandaa vizuri sababu mazoezi tumepewa si rahisi. Tumepewa mazoezi mazuri ya kujiandaa kuhusu jinsi tutacheza na Dodoma Jiji.
Kwa kifupi sana Shasihi Nahimana kwa upande wa Pamba, na moja kwa moja basi tukaribishe maswali kutoka kwa waandishi wa vyombo vya habari mbalimbali waliohudhuria mkutano huu.
Naitwa Mtaki Rasuli na natokea Mtaki TV. Kocha, mzunguko wa kwanza umemalizika kwa nafasi mliopo sio rafiki sana, nafasi ya 14, na umesema kwamba mzunguko wa pili hamji kinyonge. Na kitu gani cha kitofauti hasa ambacho mnaweza kujaribu, mmetaka kuwaonyesha wanapamba lakini mashabiki wa Pamba kwamba mmeleta kitu special ambacho tutegemee labda ule mzunguko wa kwanza mlifanya vibaya, lakini mzunguko wa pili waseme kwamba kweli Pamba imebadilika?
Ya, ni kweli hatujawa katika position nzuri hadi sasa, lakini kikubwa ndio mapambano yanaendelea kwa sababu unajua tuna pointi 12, kuja pointi 12 kuna watu wana pointi 13, 14, 15, kwa hiyo watu 18 hatuko mbali nao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama nilivyosema tumefanya maboresho. Maboresho ambayo pia unamuona mchezaji kama Naima na yupo hapa kama captain amewakisha wenzake. Kwa hiyo ndio maana nimesema tutegemee kuona mchezo mzuri kesho.
Tutegemee kuona mchezo mzuri, na mchezo wa kwanza bila shaka uliochezwa jijini Mwanza, coach haukuwa sehemu ya kikosi, sasa ni sehemu ya kikosi. Mchezo uliomalizika tuliona, uliopita tuliona timu zitosha na nguvu, lakini sasa unakuja nyumbani kwa Dodoma, mikakati yako hasa kiufundi zaidi na nafasi ulionayo kama alivyosema mwenzangu hapa, unaielekeza vipi?
Kubwa mchezo hautakuwa rahisi kama alivyosema, mchezo hautakuwa rahisi. Dodoma ana timu nzuri na sisi pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo nadhani aliyejipanga vizuri ndio atakayeshinda mchezo kesho, hakuna kingine.
Na asante sana. Ndugu waandishi wa habari, kama kuna swali na kuna swali, karibu.
Tunaona Naima na
Ngoja kwanza tukuletee kipaza sauti. Anza na majina.
Naitwa Mani Limbo kutoka VMTV. Mnaelekea kwenye mchezo wa kesho. Nyie kama wachezaji baada ya mchezo huu ulitakiwa uchezwe leo, lakini umepelekwa mbele na siku ya kesho. Haikuwatoa mchezoni kutokana na ratiba iliyopangwa, lakini pia mechi ya usiku kwenu nyie haitawapa shida.
Usiku sana, mchana.
Kusawazishe tu, mechi itakuwa ni mchana, lakini kwa swali la pili, Naima na karibu.
Naweza nikajibu kututoa mchezoni sababu hizo taarifa tumezipata mapema sana na kocha wetu akajua jinsi ya kutuandaa vizuri kutokana na ile siku moja imerushwa mbele, na imani tupo vizuri sisi wote sababu tumejiandaa mapema sana kutokana na hilo swali.
Naam, nafikiri mpaka kufikia hapa basi tutakuwa tumemaliza.